Jina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Theophilus Gregory Lubega, ni polisi kata wa kata ya Mbalache. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuipata hii fursa ya kuwa hai na kuwa mahala hapa leo, ila kikubwa ni napenda nielezee jinsi nilivyoanza kampeni yangu ya kuwarejeshea tabasamu watoto wenye uhitaji. Ilikuwa ni mnamo tarehe 26 mwezi wa 10, nilitembelea shule ya msingi Ludodolelo ambapo nilikuta kuna kimsingi watoto ni wengi, walikuwa ni wengi wenye uhitaji. Nikachagua watoto wawili, nikawashonea sare. Baada ya kuwashonea zile sare, basi wakapendeza, mabadiliko yakaonekana. Baada ya hapo sasa, wadau wameamua kuniunga mkono kwa kitendo kile nilichokifanya. Hawa wadau mmojawapo ni Mr. Faisal Abdulaziz Ahmad, yeye yuko Dar es Salaam, ametushonea sare zipatazo 10 pamoja na kununua magodoro mawili ya watoto wale wawili wa awali ambao walikuwa wana uhitaji maalum. Akajitokeza pia mdau mwingine anayeitwa Mr. Ali Kitenge. Tukaenda mbali zaidi tukampata mdau mwingine anaitwa Madam Muna, yeye yuko Mwanza. Baada ya kuona hali ya jengo la huyu mtoto Goodluck anakoishi na bibi yake, hakupendezewa na ile hali, amejitolea kujenga jengo, na jengo lenyewe ndo hili limeonekana, liko kwenye hatua za ukamilishaji, tuseme ni asilimia kama 80, sio muda tutaweza kulikabidhi hilo jengo. Basi hivyo basi, ningependa kuwashukuru sana wadau na kutoa wito wadau wengine waje, kwa maana hii kata yetu ya Mbalache inazo shule za msingi 4: shule ya msingi Ludodolelo, shule ya msingi Kisasatu, shule ya msingi Mbalache na shule ya msingi Lupombwe. Hizi shule 4 sisi tumeanza na shule moja tukawabaini watoto wenye uhitaji, ila kimsingi hata hizi shule nyingine 4 wapo watoto wengi tu. Hizi tatu nyingine zilizobaki wapo watoto wengi tu wenye uhitaji. Hivyo nawakaribisha sana wadau, karibuni mniunge mkono kwenye hii kampeni yangu ya kuwarejeshea tabasamu watoto wenye uhitaji na mazingira magumu, basi ili nao waweze kuyafikia malengo yao.
Lakini mbali ya hivyo vyote kutoa msaada kwa wanafunzi kuhusu sare, Afande Lubega kupitia kampeni yake ya tuwarejeshe tabasamu. Naongea na mimi nikiwa na tabasamu kwa vile naona kuna mama alikuwa anaishi nyumba moja, kwa kuiangalia tu unaogopa. Mama ametabasamu, nyumba amejenga nyumba nzuri, na bahati nzuri msimamizi mkuu ni mimi mwenyewe. Alivyoniambia nikapiga bajeti na mafundi, tukampelekea bajeti. Akasema bwana, nyumba yenyewe inagharimu bajeti walizosema mafundi, katoa kiasi cha hela. Nikamwahidi kwa nitasimamia nyumba kama ya kwangu, sababu hii tabasamu, ili huyu mama na mjukuu wake waweze kuishi vizuri. Imejengwa kwa bloku za kuchomwa, imepigwa lipu nje na ndani, imewekewa madirisha ya viwango yana nondo, milango imetengenezwa. Kwa bahati mbaya fundi alisema anakuja kufunga jana, amesafiri. Milango ipo, mwenyewe nimeikagua na anakuja kuifunga Jumapili. Hivyo afande kupitia kampeni yake aniamini, tarehe 10 mama atacheka zaidi, ataanza kulala nyumba hii, na ndipo nitamkabidhi Afande Lubega. Atakapomkabidhi atamuona mama yuko ndani ya nyumba, sio kwenye kale kajumba ka zamani, hapana. Na atacheka wakati na yeye yupo. Kikweli hata kijana wangu saizi shuleni yuko vizuri, alikuwa anaongea kiuoga uoga, sasa anajiamini safi kabisa. Akasema mkuu, kuna madamu alivyoona hii nyumba yani sio ya kuishi mtu wa kawaida. Akasema kuna madamu yupo Mwanza anaitwa Madamu Muna. Mi Mwanza nimesoma kwenye vitabu. Sasa mtu wa Mwanza amsaidie mtu wa Makete, yani ni upendo mmoja wa ajabu. Amesema aliyefanikisha hiyo nyumba mimi kupitia yeye, mimi nakuja kwako, kini ni Madamu Muna ndo aliyetoa hela. Hata ananiambia hadi wakati unaambia ulipe budget, Madamu Muna ndo aliyetoa hela za kufanikisha nyumba. Kiukweli Madamu Mungu ambariki sana. Ndio maana tunasema wanawake wanaweza. Wanaume wote tumeshindwa, mwanamke tu peke yake ameweza. Kiukweli ni kitu cha ajabu sana. Ndio maana hata nchi yetu saizi rais ni wa kike. Kwa wanawake wanaweza, sababu tuliangalia ile clip ya shida, tupo wengi.
Yunes Mbilinyi. Na chagua kiatu hapo. Chukua hiki. Bright Franki Mwakila. Bright Ali Sanga.
Asante wapendwa watu wa Mungu, Mungu awalinde.
Kwa good luck.
Asante, asante, asante.
Tembea nalo kabisa.
Moyo mlionao mkuu, Mungu atie nguvu, alinde ndoa zenu, alinde watoto wenu.
Amina. Amina.
Mlipopunguza Mungu awazidishie. Asante, asante kwa kutuangalia hata si yatima.
Amina.
Asante hata kutuangalia hali tulizo nazo.
Amina mama. Haya, haya mama.
Barikiwe watu wa Mungu.
Haya.
Mungu alinde, awaongoze, asiwaache, asiwapungukie.
Amina. Haya mama, asante. Haya.
Kwa kweli Mungu akubariki sana. Katushukurie hata kwa wazazi wenzetu, hata kwa mama tunaomba yani kamshukuru. Kwa sababu naye amekutoa kwamba nenda, umewiwa sawa. Lakini naye yani amekuwa na moyo wa kuungana na wewe kwamba nenda ukafanye hii huduma, maana hii huduma ni huduma ya kimungu. Mbona wengine tupo humu mitaani hatuna huduma kama hizi? Hata za kujitolea tu twende tukamsaidie mtu hata kulima tu, hata angalau kuokota tu kuni, hatujawahi wala hatuna, kwanza hatuna. Lakini wewe mwenzetu uliojitolea, Mungu akubariki. Kweli hata wazazi wenzangu, si mnaona wenzangu leo watoto wetu tumewasahau kidogo, tumewasahau hata kuwasahau jinsi walivyopendeza. Ili tendo ni tendo kubwa, ni gharama. Kutoa muda wako, kutoa hela yako itoke mfukoni jinsi inavyouma we, ili kabisa utende kitendo cha kimungu kama hiki. Kwa kweli Mungu akubariki. Mungu akubariki uingie hapo na utoke hapo baba. Akubariki shambani, akubariki kazini, akubariki kwenye ndoa yako, akubariki kwa watoto wako. Asikuache wala kukupungukia. Asante sana baba. Mungu mkuu akulinde, akutuze.
Baba yetu Lubega ametupatia sare ya shule, namshukuru sana. Yaani kama alivyotokea mara ya kwanza aliwapatia wengine, na mimi nitamani, na saizi amenipatia, ni babangu kabisa. Asante sana. Namshukuru baba yetu, alikuja mara ya kwanza aliwapatia wengine na saizi ametupatia sisi. Asante sana, na mimi natamani kuwa kama yeye.